Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Janet Mohamed, ni mwanazoni mwanashirika wa mahali hapa.
Twende.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu. Nilikuwa nimeharibiwa frequency zangu.
Ulikuwa umeharibiwa frequency zako?
Frequency, yani Yes, zilikuwa zimeharibiwa.
Wamezibadilisha
Zikawa hazishiki kabisa na ilikuwa ni jini mahaba. Nimeteseka na jini mahaba kuanzia 2008 mpaka juzi baba alipotufungua frequency. Imepelekea mpaka kwenye ndoa yangu nimepita wakati mgumu mpaka ndoa imekuwa tena haipo. Kwa sababu ile jini mahaba nilikuwa najifunua kama roho ya uzinzi, nilikuwa nazini kibinadamu kabisa. Ikaisha kuzini kibinadamu, ikawa nazini kwenye ndoto. Niko na mume wangu lakini nikilala nalala na mwanaume mwingine. Yule baba akata
Na ukija kulala na mume wako ni kama tu navumilia basi, lakini hana raha na wewe.
Simtaki kabisa, yani simtaki, nitampenda kipindi niko period, kipindi ambacho hakiwezekani kufanya tendo la ndoa.
Twende.
Nimekuwa nikiteseka na hiyo hali, lakini nikawa najichukia. Nikawa nasema mbona nimeokoka? Mbona mimi namtumikia Mungu? Kwa nini bado hili bado linanitokea?
Hili jambo linanitokea?
Nikifika zile siku ya conceive kweli ninashiriki na mume wangu, lakini nakuja kuota nimezaa watoto, ninanyonyesha watoto wengine kwenye ulimwengu wa roho, niko chini ya bahari. Sasa siku moja baba, mwezi wa 4 ukatufungua na hiyo roho ya jini mahaba, lakini mimi kwangu sikufunguka kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho nilimwona ule mtu ananiacha kabisa, lakini mimi roho namlilia, nalia kwa nini ananiacha, nikajua bado kifungo kipo, ni ufahamu.
Yeye anamng'ang'ania maana amefanya naye agano.
Ufahamu sasa ulikuwa umevurugika. Baada ya ufahamu kufunguka, ukweli nimejiona kwamba yule mume wangu hakuwa na shida, mimi ndo nilikuwa na shida. Namshukuru Mungu kwa hilo kwa sababu nimefunguka ufahamu. Ushuhuda
Yesu makofi kabisa.
Ushuhuda wangu wa pili, baba ulisema ni mwaka wa kufutwa machozi.
Ndio.
Ni kweli nimefutwa machozi kwenye eneo la kazi.
Ndio.
Mungu amenipandisha mshahara, namshukuru Mungu. Ni jambo limetokea mwezi wa 10.
Mwezi huu wa 10.
Ndio baba, Mungu amenipandisha mshahara.
Kwa hiyo Nguzo zimepanda na wewe ukapanda.
Nimepanda.
Wow.
Na jambo la lingine ni juzi baba ulikuwa unasema tufungue awamu ya pili ya uchangizo juu ya hekalu. Mimi nikasema sina kazi, nitatoa tu hela mshahara wangu. Lakini baba akasema msitoe kwa sababu mnacho, ombeni Mungu afungue milango. Nikasema mimi nitatoa tu mshahara. Lakini ile roho ikaniambia omba. Nikamwambia Mungu, mlango wote utakaofungua kuanzia sasa nitakutupa wewe. Kweli Mungu amefungua mlango. Ijumaa nilisafiri, nilikuwa Morogoro, amenirudisha salama, na ile hela yote ambayo nilipata niliamua kumpa Mungu. Nikasema hata kama na mapungufu kiasi gani, ni Mungu amefanya, na nimeamua kuitoa yote kama jinsi ilivyo.
Yesu Makofi kabisa. Mpe Yesu makofi kabisa.